Sasa nifute machozi. Baba, geuza kilio changu kiwe kicheko, nimelia kwa muda mrefu sasa, nifute machozi. Baba, geuza kilio changu kiwe kicheko, nimelia kwa muda mrefu sasa, nifute machozi.
Wewe ndiwe mfariji wangu Baba, Wewe ndiwe mfariji wangu Yesu, Nimelia, nimechoka, oh, nimelia, nimechoka, eh.
nifute machozi. nifute machozi. Nifute machozi. Nifute machozi. Nifute machozi. Nifute machozi.
Nakumbuka yule mwanamke miaka 12 alilia, aliteseka, alilia, aliteseka. Lakini Bwana ulimtendea, ukafuta machozi yake, akaacha kulia, akaanza kucheka, akaacha kulia, akaanza kucheka. Nitendee na mimi Bwana, nitendee na mimi Bwana.
Nitendee na mimi kama wengine.
Nitendee
Nitendee na mimi kama wengine.
Wengine wamefanikiwa, mimi bado. Niinue Baba, niinue.
Mimi kama wengine.
Wengine wamefanikiwa, mimi bado.
Asante studio.
Ungepita mbele kule, maana hapa sasa kila mtu anataka angalie. Naomba nipite basi. Baba na hekima yako Msokwa, baba yetu. Ndo ametoka naye mchungaji LUPAKISYO MSOKWA. Ni ibada iliyoongozwa na askofu wa jimbo la Kusini, Askofu Mwakafwila. Tunamshukuru Mungu ambaye yeye amefanya tena kwa matendo makubwa kumtoa mchungaji ambaye ametumika kwa miaka aliyompangia Mungu, na leo Mungu amemchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Hii ndio kwaya ya jimbo la Kusini Rungwe.
Kwaya ya mtaa ushirika alikokuwa na sadaka kwaya ya ushirika ya mtaa.
Oh, hii ni kwaya ya mtaa.
Alikuwa ni mlezi wao, yeye alikuwa mlezi wao wa hii kwaya.
Mtaa wa Makete alikokuwa anaabudu Msokwa.
Alikuwa ni mlezi wao mtaa Makete.
Kwaya ya mtaa imeongozana na uongozi wa jimbo letu la Kusini Rungwe, wachungaji wote hawa pamoja na Askofu Mwakafulila. Mungu amemtoa tena amemtwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Ambao tumefikwa na msiba huu kuondokewa na mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji LUPAKISYO Sahani Msokwa, ambaye Mungu amependezwa apate kumpumzisha katika majira haya. Tunakupa pole mke wake na watoto wako mama, kwa ajili ya mtihani huu ambao Mungu ameuleta mbele yako. Mungu mwenye faraja ambaye amefariji wengi katika mapito kama hayo, akufariji na wewe.
Kurasa uliofungua ni mgumu mama, lakini Mungu asikuache awe pamoja nawe. Lakini wazazi wa mpendwa aliyelala hapa kina Msokwa, tunawapeni pole kwa ajili ya msiba huu. Tunawapeni pole. Ndugu wote ambao tumejumuika mahali hapa, umeahirisha shughuli zenu huko mlikotoka baada ya kupata taarifa hizi ili tuweze kuungana pamoja kumsindikiza mpendwa huyu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Lakini sehemu zote ambazo amewahi kutumika, naona kwaya mbalimbali hapa kutoka huko na huko, mpo hapa miongoni mwetu. Tunawashukuru kwamba mmeungana nasi katika tukio hili. Mungu akawakumbuke. Mungu akawakumbuke sana. Wana Makete, Mungu awafariji katika mapito haya. Lakini kwetu watumishi wa Mungu, wachungaji wote na watumishi wengine wote ndani ya kanisa, tupeane pole kwa ajili ya jambo hili lililotufika, na tuendelee kuiombea familia ya mpendwa wetu ambaye tunamsindikiza siku hii ya leo. Mungu awe nasi katika tukio hili. Ni tukio la kuleta majonzi, na Mungu atufariji. Atufariji.
Wamama wachungaji wamesimama.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo uzima. Yeye niaminie mimi anaishi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuamini atakufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliyefufua na uzima pewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na masema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tunakwenda kusikia ujumbe wa Mungu ambao atatuongoza mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo Mchungaji Ezekiel Mwasamboma. Kabla ya wimbo huo, niombe kwaya ya Isongole. Isongole, karibu muimbe. Kwaya ya Isongole, karibu muimbe.
Na samaki. Kuna wengine waliungua na moto wakateketea, watafufukaje? Biblia inasema unachokipanda sicho kinachoota. Kuna mwili ulioko duniani, kuna mwili ulioko mbinguni. Kinachohitajika ni nafsi yako na roho yako vikoje? Viko salama kama kiini cha mbegu, au vimeshaliwa na dumuzi, au vimekwisha kuliwa na panya, au vimekwisha kuliwa? Ukipanda mbegu iliyokwisha kuliwa kiini, haiwezi kuota.
Asante, naomba tuendelee na ibada. Tuendelee na ibada. Naomba kina mama pole muweze kunyamaza. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye niaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuamini atakufa kabisa milele. Yesu Kristo aliyefufua na uzima apewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika sisi tunauweka mwili wake kaburini. Ameni. Niombe sasa wenyeji wetu mtusaidie kwa ushirikiano wenu tuweze kumhifadhi ndugu yetu. Karibu wenyeji wetu, mtusaidie. Kwaya, karibu.
Kunitia moyo katika huduma.
Na kutokuwa
Jia kasheba ojo ajusumere sije kasheba je jula
atakuwa wa kwanza kumlaki.
Huyu si naye alikuwa anakaga Kiosa. Mama yule mfiwa marehemu. Ni huyo anamfahamu tu hivyo hivyo. Shule amewahi kufundisha Kiosa. Dada, nigusie pekundu hapo mpenzi. Pekundu hapo.
Aliomba pesa, pesa. Aliomba pesa.